Sheria ya takwimu ni moja ya sheria ambazo zililalamikiwa sana wakati zinatungwa, kwa sababu ni sheria ambayo ilitungwa ili kudhibiti uhuru wa kitaaluma, kwa sababu huwezi kuwa na mamlaka moja tu ambayo ndio ina uwezo wa kutoa takwimu wakati kuna watu wanafanya tafiti mbalimbali. Lakini pili, kwa upande wetu sisi tulichokifanya ni kutafsiri, ni kuchambua takwimu ambazo zinatolewa na Ofisi ya Taifa ya Takwimu. Hakuna takwimu hata moja ambayo tuliitengeneza sisi. Tulitumia takwimu zao kuchambua hali ya uchumi. Kwa hivyo ni vitu viwili tofauti kabisa, na ndio maana tumewaambia polisi walivyotuhoji kuhusu jambo hilo kwamba tutakutana mahakamani, kwa sababu mahakama ndio ambayo itaweza kutoa tafsiri hasa. Maanake mahakamani tutaita wataalamu mbalimbali na wanasheria watakuwepo. Lakini pili, kwa faida tu ya nyinyi waandishi wa habari, hii ndio itakuwa kesi ya kwanza, iwapo itakwenda mahakamani, itakuwa ndio kesi ya kwanza kuhusiana na sheria ya takwimu ya taifa. Kwa hiyo sheria ya takwimu sasa inawekwa kwenye jaribio la kimahakama kuweza kuona uhalali wake, na sasa hivi tunaangalia pia uwezekano wa kufungua kesi ya kuondoa vipengele vya sheria ya taifa ya takwimu ambavyo vinazuia uhuru wa watu kuchambua na kutoa takwimu na kadhalika. Ndio maana sisi kwa upande wetu tungefurahi sana kama jambo hili lingekwenda mahakamani, kwa sababu mahakamani ndiko ambako wananchi wote kwa ujumla wao wataweza kufahamu kiuhalisia hasa ni nini ambacho kinaendelea, na huko ndiko ambako kila njia ambayo inatumiwa na takwimu kuweza kufafanua na kutoa taarifa zao itaweza kuonekana. Lakini na pia na sisi tuna taarifa za ziada ambazo hatukuzitoa kwenye taarifa yetu, kwa sababu tulitarajia kwamba hiyo ndo hatua ambayo watakuja kuichukua, ambao tutazitoa mahakamani. Na Ofisi ya Taifa ya Takwimu haiwezi kuwa ndio mahakama ya kuamuru na kusema kwamba kuna hatia au la, ila mahakama ndio chombo pekee ambacho kinaweza kikasema kwamba kuna hatia au la. Mlielezwa kwamba polisi waliita kamati kuu nzima ya chama. Tumewaambia polisi kwamba sisi sio mawakala wa polisi, hatuwezi kwenda kuwachukua wajumbe wetu wa kamati kuu kutoka nchi nzima tukawaleta polisi. Lakini pili, polisi hawana mamlaka ya kuhoji organ za chama kama kamati kuu. Mwenyekiti wa kamati kuu ni mwenyekiti wa chama, na mwenye dhamana ya kuisemea kamati kuu ni katibu mkuu wa chama, na ndio hao ambao leo wamekuja kuripoti katika kituo cha polisi hapa. Na kwa upande wa Chang'ombe tunasubiri, wamesema kwamba bado wanasubiri charges kutoka kwa mkurugenzi wa mashtaka DPP. Kwa charges zao zitakapokuwa tayari kama hiyo Ijumaa, then ndo hatua zinazofuata za kwenda mahakamani zitaweza kufuatwa. Kwa ufupi, hayo ndo maelezo ambayo tunaweza tukayatoa kwa hatua ambazo tumefikia kwa siku ya leo. Mimi kesho natakiwa niripoti hapa asubuhi saa 3 saa 4. Kwa hiyo zamu yangu kurudi hapa ni kesho.